Doto Magari ni Mzalamu, kikani Karapina Mzalamu, wamezoea kuona magari, hawajazoea kuona wanyama wote hawa.
Kamwangalie Simba. Oya. Mzee. Aya, nenda kamwangalie Simba kwa.
Shana sasa njia ya Simba ile kule, nenda.
Nenda wewe, we Simbabe, mi bado najenga banda langu. Nenda wewe, mzee mshamba. Pombe zote zimemnuka kusikia Simba. Simba mchezo ni. Tuko Mwanza hapa katika miaka 30 ya Bongo Flava. Wasanii tumeamua kuja kutalii, tumeletwa kututalii wanyama. Lakini niliona huku, Mungu tusaidie. Mamba 24 kuambiwa Simba karudi mbio. Pombe zote zimemnuka.
Mamba mbona nimesikia Mamba kaacha pombe kabisa.
Kweli umeacha divai? Mimi nitajiua. Huyu mzee acha divai. Friji lake yenyewe na machungwa matatu. Kila siku anaposti. Maona hizi mawili.
Kale keupe kweli kumekaacha.
Kwa kweli ninavyomuona tuko vizuri tangu tumekuja. Yeye ndo kila kitu na yeye ndo balozi mkuu anaohamasisha miaka 30 ya Bongo Flava. Kwa hiyo anajieleza vizuri, uwanja wa ndege aliomba dua akapiga magoti. Yaani yuko vizuri Mamba. Ni maneno ya watu tu Na sisi ndo wenye Bongo Flava ujue.
Akaibusu.
Yaani Bongo Flava bila hao hakuna Bongo Flava. Na ndio maana unaona watu wako na kaka wako, tuko naye vizuri na mambo yanaenda vizuri. Hakuna kilichoharibika. Maneno yapo kwenye kutafuta, maneno yapo kwenye mizengo. Labda nikwambie maisha ni vita na vita sio uingie polini. Unavyoamka tu tayari uko vitani. Kwa hiyo vumilia vitu vingi.
Maneno yapo kweli mjomba. Wewe mwenyewe umekupa maneno mengi lakini umevumilia mjomba.
Vita inaisha ukiingia futi 6 kabrini. Yeah.
Unasikia kazi. Na huyu vijana wengi kawatoa kwenye muziki. Na huyu kipindi kile unajua ndo alikuwa mabouncer wa zamani. Kwa hiyo lazima maneno mengi, lakini vitu vyake vinaongea ni vya ukweli kwenye jamii. Hataki kona kona, hataki uongo. Huyu kama babu nilivyo. Unajua sisi tumenyooka na ndio maana tunachukiwa na watu. Kutokana na vitu vyetu viko stress. Sijui umenielewa?
Viko stress, viko straight.
Ziko stress wazungu wanakuambia.
Straight.
Yeah, hiyo bounce condition you know. Yeah. Mama angalia.
Na kakukaribisha Mwanza. Hebu tuambie, tunaenda. Kakukaribisha Mwanza. Baada ya kufika Mwanza, unaionaje mandhari ya Mwanza?
Ngoja nikwambie Mwanza ni nzuri. Kwa sababu ni jiji hili. Sawa bwana, ni mkoa. Kwanza Mwanza ni kubwa. Mwanza ina sehemu nyingi ya burudisho, vistarehe. Unaona uwekezaji huu. Watalii wakija wanaenjoy, wanaangalia wanyama wote. Kwa hiyo Mwanza iko juu. Mwanza katika mikoa yote inayotajwa Mwanza nayo namba 1. Tumeenjoy, tunaishi vizuri, maisha mazuri. Yaani kama Dar es Salaam heka heka zote zipo. Magari huku na huku kile.
Nimesikia wa Mwanza wenyewe wanasema wanakwenda kufunika show ya Mlimani City kwa maana wamenunua ticket na wanazidi kununua na wanasema watoto wa Dar es Salaam lazima wakae.
Labda nikwambie watu lazima wajae. Babu nipo ndani ya nyumba miaka 30 ya Bongo Flava. Watu hawajaamini kama babu atakuwepo. Kwa hiyo lazima wajae. Na mimi si unajua nawapinga matajiri wa Mwanza. Kwa hiyo lazima waje tuone shuhuda wao. Watunze tuone heka zao, wanunue meza ziishe, mambo yaendelee.
Hapo ndo utaamini.
Ndio nitaamini.
Sababu uzuri wa show ya Mwanza si wana Mwanza tu, wana Mara kutoka Musoma, Tarime, Kahama, Geita, Bukoba, Shinyanga, ushane watu wote wameshadondoka hapa na tiketi zile za msemo.
Kama kina 01 01 wote wafanya biashara. Na wewe unasemaga kwenu huku kwako? Sehemu gani?
Mimi ndo mwenye ziwa Bujora Kisesa, ila mimi ndo mmiliki wa kanda.
Kweli? Mzee muongo huyu. Yaani mzee anapenda kujiwekeaga mabawa.
Sikiliza. Okay, nikwambie kitu kimoja ambacho mlikuwa mkijui. Doto Magari ni mwanangu kitambo, sio bwana? Anamjua.
Jana ukachome kiatu uko unanituma chips mshamba, ni unanituma chips.
Sikiliza.
Mzee mshamba wewe.
Mjomba, ulikuwa unatumwa ila
Sikiliza basi.
Ajili miongo bwana, mimi nilikuwa mwizi kipindi hicho.
muongo.
Mimi nashikika.
Subiri basi.
Tumeambiwa nyinyi ambao mmeshindwa kwenda kumuona Simba kule juu, mnaweza mkaja kupanda farasi na ngamia na wengineo.
Sikiliza.
Kweli.
Sikiliza, kuna kitu kimoja nimalizie. Huyu na TID, subiri.
Oya niko na wasanii
Huyu na TID wanakaa maeneo ya pamoja.
Kinondoni.
Ujumbe ambao nataka kusema kwa TID, alitukana wakati tunaanza hizi harakati za show ya Man City, nafikiri mlishuhudia. Hawezi kukaa kwenye show ya watu 30 sijui na nini, si ndio? Sasa hivi anaongoza kupiga simu 20 kwa siku kwa Madi pamoja na FDQ, aje Mwanza na show zingine ni yeye. Sasa ujumbe ambao nimegewa baada ya kufuatwa mimi mwenyewe Mamba ni kwamba si unakaa Dodoma show inayofuata ni Dodoma.
Mtunze sasa Mamba, mumtunze sasa Mamba.
Tulia basi. Show inayofuata ni Dodoma. Huu ni ujumbe serious.
Sawa sawa.
Show inayofuata ni Dodoma.
Ni Dodoma.
Na yeye anaishi huko Talatala.
Tata.
Kwa hiyo kama umelilia show, sisi hatuna budget na wewe, tusubiri tunakuja. Pakulalo unapo. Shanaelewa? Na kwenye show utakuja, show tumeshakubali udaimba bure. Kwa sababu hapo hata Dodoma unapigaga show kuingilio bia.
Bwana,
Imeisha hiyo yako, imeisha hiyo, imeisha hiyo.
Wewe hujapiga kodi wilivu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.